Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Okay. Mtazamaji wa Mbengo TV, leo niko na Bailam kutokea kwenye crew nzima ya Clam Vevo na nipo naye hapa tupige naye story mbili tatu kuhusiana na maisha yake halisi, lakini pia nje ya comedy ni kitu gani ambacho anakifanya, na nimezoea kumuona kwenye baadhi ya clip sehemu mbalimbali, mara nimuone kwa Kicheche, mara namuona huku kwa Clam. Ni kipi ambacho kinamfanya aweze kufanya kazi na watu wote wawili? Na moja ya comedy ambayo naikumbuka na inanifanya niwe naifikiria sana ni ile ya kuuza mitumba bwana. Nguo ya shilingi 1500 kwa upande wake yeye anauza milioni 2 mpaka milioni 3. Ni kitu kikubwa kwa nguo ya mtumba kuuzwa bei kama hiyo. Inabidi tujiulize zile nguo mwenzetu anazitoleaga wapi? Usisahau tu kusubscribe YouTube channel yetu, na pia kama unatamani kutangaza biashara yako na sisi unaweza ukacheki kupitia namba ya simu 0712 334444. Lakini pia kama unatamani kushare story yako na sisi unaweza pia kucheki kupitia namba ya simu hiyo hiyo 0712 334444. Mimi naitwa Lane, niko na Bailam. Bailam, mao vipi?
Poa tu vipi?
Safi, uko poa?
Ya, niko poa.
Mtazamaji anayekutazama sasa hivi anatamani kufahamu zile nguo kwanza ambazo ulikuwa unauza shilingi milioni 3 mpaka milioni 4 zimenunuliwa hapa hapa, ni zile za mtumba ambazo zinatoka huko zinaletwa hapo kwenye mabarobaro au inakuwaje?
Zile bwana uzitoka duka fulani hivi, tunauza bei ghali sana.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana mimi nikawauzia bei ghali sana.
Kwa hujapunguza.
Ah, nilienda nikapunguza kwa sababu kuna muda bidi tuuze.
Inabidi muuze.
Yeah.
Karudi kwenye ile 1500 ambayo inatakiwa.
Yeah.
Okay. Sawa, mtazamaji anayekutazama sasa hivi anatamani amfahamu jina halisi la Bailam ni nani, lakini pia anatamani kumfahamu historia yake kwa ufupi, ni mzaliwa wa wapi, mtoto wa wapi, wangapi kwenye familia, mpaka hapa alipo sasa hivi.
Mimi kwa ufupi majina yangu naitwa Nasri Shaibu Hamisi Mitumba Mikokoteni.
Mitumba Mikokoteni.
Yeah.
Kwamba hilo jina nalo lipo mbele ya Nasri Shaibu Hamisi Mitumba Mikokoteni.
Yeah.
Ni kwamba huyo ni babu na baba mkubwa wanaitwa hivyo.
Ukoo.
Ukoo. Sababu ya ukoo wenu kuwa na hayo majina ni nini?
Ah, sijui mimi nimelikuta tu.
Umelikuta? Ah, Nasri bwana, mtu wa kweli kwenye hilo bwana.
Yeah, mimi nimelikuta, kwa hiyo inabidi kuna muda tu inabidi uishi nayo tuna mazingira.
Hujapataga kuliuliza sababu ya familia labda ukoo kuwa na hilo jina la Mitumba Mikokoteni?
Masuala ya mikokoteni na mitumba, mzee alikuwa anauza, alikuwa ana yeah, masuala ya mitumba na mikokoteni, babu yangu alikuwa na mikokoteni.
Okay.
Sawa, anakodisha mikokoteni. Na mitumba pia alikuwa anauza, kwa hiyo ndio maana ikawa maarufu kwake.
Okay, na ndio likawa likogo hivyo yani mpaka sasa hivi.
Alikogo hivyo.
Sawa. Nasri ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Mtwara, mimi ni Makonde kabisa.
Mtwara. Pure kabisa.
Yeah.
Ndugu yake na Harmonize. Harmonize bwana, tumekutana na ndugu yako wa nyumbani kabisa. Utapata nafasi ya kuonana naye bro, labda kwambia bro, mimi bwana wa nyumbani kabisa yani.
Hapana. Yeah.
Ah, wa nyumbani mnapendana lakini.
Yeah, mimi mwenyewe namkubali. Okay, na
Mnapendana sana kupeana mikono kwenye kazi na kupeana support. Labda kiupande wako tukimzungumzia Harmonize, ni kitu gani ambacho unakiappreciate sana kwake ambacho anakifanya unaona yes, hichi bro akosei?
uandishi, melody na hata lifestyle yake.
Okay.
Yeah.
Sawa, turudi kwa Nasri kwanza, alafu tutaenda kwa kaka yako Harmonize. Nasir umesema ni mwenyeji wa Mtwara. Ni mtoto wangapi kwenye familia?
Mimi ni mtoto wa kwanza na wa mwisho.
Kwa nini unasema wa kwanza wa mwisho? Mama tena ndo basi au mama hayupo duniani?
Ah, mama yupo ila baba ndo amefariki.
Okay, kwa hiyo Nasri hapo mama ndo kamaliza.
Yeah, mama kamaliza.
Yeye ndo wa mwisho. Wanasemaga mtoto wa kwanza na mwisho woga anadeka sana. Kwa Nasri imekaaje?
Eh, ikogo hivyo.
Nikago hivyo.
Yeah.
Kwamba lazima umpigie bwana mama, mimi hela sina bwana, nitumie hata shilingi 1500.
Ah, kwa sasa hivi anaga hayo mambo, ashachaga, shakuwa sasa hivi.
Sasa hivi umekuwa. Okay, sawa, twende kwa Nasri. Nasri amezaliwa Mtwara, amesomea Mtwara ama alirudi Dar es Salaam kwa ajili ya kusoma na nini na nini?
Ah, mimi nusu ya maisha yangu ni Mtwara.
Okay.
Yeah, nilikuja Dar 2013 nakumbuka, katika kuja kuhaso haso hizi mambo ya sanaa sanaa.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, tuanze na Bailam sasa, tukimtoa Nasir. Baada ya Ya Nasri anakuja Bailam. Ili jina la Bailam umelipataje?
Bailam ni jina ambalo nakumbuka kuna clip tulikuwa tunashoot na Clam pamoja na Baba Asma. Kwa hiyo tulikuwa tunatafuta jina la kwenda nalo mimi mjini.
Okay.
Sasa Clam akanambia, kuna mzee mmoja hivi, kuni series moja hivi anapita sana, yani anaigiza kama wewe. Kwa hiyo ukitumia hilo jina hilo litakupush. Kwa hiyo Clam ndo alitoa hilo jina.
Okay. Kwa hilo jina limetoka kwa Clam, kwamba Clam tukisimama naye anasimama kama bosi kwako.
Hivyo.
Anasimama kama bosi. Okay, sawa, tusimzungumzie sana Clam, twende kwenye hili la Bailam. Baada ya kupatiwa jina la Bailam kuna story nyingi ambazo nimeziona, zile za mitumba, za wewe kuwa na mwanamke ambaye ulikuwa unamtesa kwenye mahusiano. Kuna watu wakatoa comment sana kwenye ile clip ambayo uliwahi kuigiza na Vai kama sikosei, ukiwa unamtesa kwenye mahusiano, mara umpige, akienda kwa mwanamume mwingine unamfuata. Ile comment zile clip ilikuletea comment gani kwenye maisha yako ya kawaida?
Nilikuwa naonekana kama mtu mwenye roho mbaya.
Okay.
Yeah, na mtu ambaye sometimes inatokeaga kuna wadada wanichekiga, ambao wewe mkatili wewe. Yaani wewe sisi tunakupenda lakini wewe utanitesa. Kwa hiyo inatokeaga.
Inatokea.
Yeah.
Na umeshakataliwa kwenye mahusiano kutokana na zile clip.
Kutoka ile clip sijawahi kutongoza. Mimi sio mtongozaji sana.
Bwana Bailam usitukatalie bwana.
Mimi naogopa sana wanawake na nawaheshimu sana.
Na sababu inayofanya Bailam aogope wanawake na kuwaheshimu ni nini?
Naogopa sana mapenzi.
Kwamba alishawahi kuteseka, alishawahi kuteswa, ikafikia hatua akaja akawa anaogopa mapenzi, ama kuna kitu kilishawahi kumkuta kwenye mahusiano ndio maana akafikia hatua hiyo.
Mimi ni mdhaifu katika mapenzi. Huwa nikipenda nimependa.
We.
Sasa hiyo inakuwa najifikiriaga sana. Kwa hiyo ninavyo take time kujifikiria kuhusiana na mwanamke, inakuwa hivyo, inakuwa cool tu. Ngoja ni cool tu, nipambane tu na maisha hivyo.
Okay, sawa. Tumzungumzie kwanza Bailam. Kipaji cha yeye kuigiza na kuwa mwigizaji mchekeshaji kilikujaje? Alienda shule akakisomea ama ni katika kujitafuta akaona kwamba hiki ninacho kiko inside me?
Mimi watu, kuna mwalimu mmoja hivi shuleni kipindi nasoma shule ya msingi, alikuja darasani, alikuwa anatafuta watu wa kuigiza katika mashindano ya kuigiza kishule shule. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa darasani, nilikuwa na mtundu mtundu. Kwa hiyo kuna siku akaja, alivyochagua watu mimi sikujitokeza.
Okay.
Yeah. Lakini baadaye katika wale watu ambao wamechaguliwa, kuna nafasi moja hivi, kuna mwenzangu kipindi nasoma naye alikuwa anaikosea. Kwa hiyo katika umati wa watu wanafanya rehearsal ya mwisho, akafanya mashindano, alivyokosea. Kwa hiyo mwalimu akasema nani anaweza kucheza hapa? Mimi ikanikuta tu ujasiri. Nikanyosha kidole nikasema ngoja niende nikajaribu. Na katika hiyo siku ndio ilikuwa siku ya kwanza, hapo hapo ndo alipoibuka hayo mambo mengine.
Ndo alipokuja kujulikana Bailam ambaye tunamfahamu sasa hivi. Tukamtoa Nasri.
Yeah.
Okay, sawa. Baada ya ile ilichotokea pale kuja kujitafuta sasa mjini, ulianza rasmi kufanya kazi, ilikuwa mwaka gani?
Kushuti.
Yes.
Kitu kama 2018, 18, 16 hivi. Yeah.
Ndipo Bailam alipoanza.
Bailam hii imeanza mwaka jana.
Okay.
Yeah.
Hiyo ya Nasri sasa. Kwa hiyo ya Nasri ilianza huko. Na huko alikuwa anatumia jina gani?
Nilikuwa natumia tu na kwa sababu kuna muda script ndio inakupa jina.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nilikuwa natumia tu majina tu mengine mengine tu.
Lakini kulikuwa hakuna lile jina permanent kusema hili this is my name ambao unaenda nayo duniani mazima.
Kwa sababu watu walikuwa nikiigizaga walikuwa wanifanyisha na Shah Rukh Khan.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa wananipa Nasir Khan.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nilikuwa natumia hilo Nasir Khan, Nasir Khan.
Sasa baada ya mwaka jana tena ndo likaja la Bailam ambao mpaka sasa hivi watu wanalifahamu. Sawa, tunatamani tumfahamu kwanza Nasri nje ya huu uchekeshaji ambao unaofanya ni nani, ana taaluma gani labda?
Mimi ni mwalimu wa chekechea, nursery teaching.
Yaani hiyo umeisomea sasa darasani.
Yeah, nimeisomea kabisa.
Na unasomesha darasani kwamba mwanafunzi anakaa kabisa anasoma, Nasri ndo mwalimu kasimama pale mbele.
Yeah.
Ah, kitu kikubwa. Jamani, msitegemee tu kwenye uchekeshaji. Na muwe mna vitu viwili viwili, kwa sababu unaweza ukafeli huku karudi huku, unajua. Mimi kwa jinsi ninavyomuona Nasir Au Bailam sikutegemea kupata hii option ya kuambiwa kwamba Bailam ni mwalimu wa Nasal. Nilikuwa tunategemea niambiwe tu bwana mi niko tu hivi hivi unavyoniona, yani sina kazi nyingine. Kazi yangu ndo hii ya uchekeshaji. Kwa nje ya hii una taaluma kabisa ambayo umeikalia darasani, umesoma na kila kitu.
Yeah.
Jamani, na mimi itabidi nitafute taaluma nyingine nikiachana na hii ya utangazaji. Nitafute nyingine ambayo itanisaidia kupata chochote kitu. Na Nasiri ameajiliwa
Shuleni.
huko shuleni, yes.
Na kituo changu tu mwenyewe.
Eh?
Yeah.
Oya, mtu mkubwa huyu jamani. Mkitongozwa tongozwa huko msikatae. Kufikia hatua mpaka anamiliki shule ni kitu kikubwa, mnajua. Bailam anajulikana kutokana na Clam, na niliwahi kumuona akifanya video chache na Baba Asma. Kwa sasa hivi yuko kabezi sana na Clam. Ni kipi ambacho kimemfanya Bailam kutoka kwa Kicheche kurudi huku?
Sio Kicheche, sorry, ni Baba Asma.
Yes.
Mara kwanza mimi nakutana na Clam, nilikuwa chini ya Baba Asma.
Okay.
Nilikuwa nafanya kazi kule. Lakini kuna masuala tu ya mikataba.
Okay.
Kwa hiyo ikawa kidogo tukapishana. Kwa hiyo sasa hivi niko na Bwana Clam, tunaendeleza harakati.
Kwamba sasa hivi kwamba mkataba ulikuwa unasumbua ama mkataba ulikuwa unakufunga wewe kwenye vitu vingine ambavyo ulikuwa unatamani kuvifanya, let's say kwenda shule, ulikuwa unakataza?
Masuala ya mkataba tu ndio hivyo, makubaliano yani, let's say tukazie hapo makubaliano, hapo tulipishana.
Okay.
Yeye alikuwa anataka hivi na mimi nilikuwa nataka hivi, kwa hiyo akaona yani wote tukaona tu hapa tuwezi kwenda kwa sababu huyu anataka hivi, huyu anataka hivi, na kwa sio nani.
Okay. Na Bailam alishawahi kufikiria kufanya kazi na mtu mwingine tofauti na Clam, Baba Asma ambao waliwahi kufanya nao?
Yeah, tunaendelea kufanya kazi.
Ukiachana na ulishawahi kufikiria kufanya kazi na watu wengine?
Yeah.
Kama nani?
Watu tofauti tofauti.
Nitajie mmoja ambao unatamani mimi bwana, hata kama huku nafanya lakini na wish kufanya kazi na mtu fulani.
Tini
Tini Martin.
ya kuna
Tini White, sikia hapa.
Singo Mtambalike ya
Brother wako. Hiyo kitu nataka nikuulize, maana hiyo sura nikiangalia na Singo, yani kuna bondi fulani hivi, kuna undugu kati yako wewe na yeye ama nini?
amna, tumefanana tu.
Na ulishawahi kupokea hizo comment kwa watu?
Nyingi sana, nyingi sana.
Na unapopokea comment za design hiyo huwa unazipokeaje?
Napokea tu na kuwaelekeza tu kwamba no, tunafanana tu.
Okay. Sawa. Ulishawahi kukutana na Singo na ukamwambia blaza, mimi bwana naambiwa nafanana na wewe, natamani tufanye kitu cha pamoja ili mradi watu waone kwamba bondi yetu sio ya kufanana tu, hadi kwenye uigizaji tunaweza tukawa tuko sawa?
Hamna, sijawahi. Ila kuonana naye nishawahi kuonana naye, lakini ilikuwa tu katika harakati yeye alikuwa anapiga picha Magomeni pale, Magomeni studio pale.
Haujawahi kuonana naye? Okay.
Yaani Kinondoni studio pale. Kwa hiyo ile nafasi ya kusema tu nimuite afu mimi kidogo hiyo nakuwa siwezagi.
Huwezi kabisa kushobokea watu.
Siwezi. Yaani nimfuate mtu si hivi na hivi, no.
Kwa nini huwezi kumuita mtu ambaye unatamani kufanya naye kazi pamoja?
Akini clash nitateseka sana. Yaani naweza nikachukia hata hiyo kitu kuigiza.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama mtu ameona hicho kitu kipaji changu, ina maana aniite tufanye kazi.
Okay.
Yeah.
Bailam, kuna zile sini ambazo watu wanazitazama sana. Sini ambazo ukiambiwa bwana uigize umeachwa, au bana machozi hata kutoka kweli. Yaani machozi hasa machozi. Na kuna baadhi ya sini ambazo mtu akizitazama Bailam ni mkali sana. Hizi sini za kuachwa sana ni ile uhalisia unavyozidi kuvaa. Kuna kitu ambacho kilishawahi kukutokea ndo maana unakuwa unakumbuka unazidi kuvaa ule uhusika ipasavyo ama ni nini?
Matukio yamenikuta sana. Matukio yamenikuta sana hayo ya kuachaachwa. Yamenikuta sana kwa sababu ya udhaifu wa kupenda penda.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hizo moments waga sometimes nikikaa nikichukua ile scene na kuwa na feel kwamba ndo huyu hapa, huyu hapa ndo aliniumiza.
Okay. Kwa unamchukulia sasa yule muhusika ndo huyu hapa kwamba Huyu aliniumiza ndo namuangalia kwa jicho la tatu hapa na machozi yanakumiminika.
Yeah.
Na ukipata nafasi ya kuigiza kama vile waga watu wakikupa comment waga unazipokeaje?
Wengi wanasifia tu.
Okay.
Wanasifia tu hivyo.
Na comment za wewe kuwa mkali mkali bwana, yani mimi nimesema tuondoke nyumbani. Mimi sina mpenzi wako, twende nyumbani. Zile comment za kuigiza vile bwana, huyu mkali kwenye mahusiano yuko hivi yuko hivi. Waga unazipokeaje?
Hiyo kwa sababu mimi sio mkali mkali hivyo.
Okay.
Ila wakini comment hivyo na hizo simu zikipigwaga hivyo kidogo inaniumizaga, lakini sasa tutafanyaje, ndo kazi.
Hauna jinsi.
Yeah.
Sawa bana. Mimi niliwahi kumuona Bailam zamani sana kwenye matangazo ambazo aliwahi kufanya. Nakumbuka ilikuwa ni tangazo la kampuni fulani vya simu kama nakumbuka vizuri. Zamani Bailam alikuwa ni mtu ambaye amepata nafasi, lakini kaja akawa kama amedrop hivi. Kitu kilichomfanya Bailam asionekane kwa muda wote ule toka lile tangazo lilipotoka mpaka hii leo ni nini?
Maisha.
Maisha ndo alimfanyia drop.
Maisha.
Ni kwamba watu ambao ulikuwa nao karibu walikushusha au ulikuwa uko busy sana na kutengeneza familia kuliko kufanya kazi? Ni kipi kilichomfanya Bailam ashuke?
Watu.
Watu ambao ulikuwa nao unafanya nao kazi na walikushusha kivipi?
Yeah. Kukufanya tu kuwa tegemezi, kuna unafiki, majungu hivyo.
Okay.
Yeah.
Na vitu hivyo vishawahi kukukuta?
Yeah, sana tu.
Uchawi, ushirikina?
Ushirikina?
Yes.
Mimi siamini katika ushirikina.
Kwa unafiki uliwahi kukukuta kwamba kuna mtu alikunafikia ikafikia toka kafukuzwa sehemu ya kazi ama?
No, kuna zile tu, yani sijui nisemeje, sijui. Yani kuna mambo tu na unafiki tu mtu hivi. Unajua shida yetu sisi binadamu, ukishaona mtu ana kitu na kitu fulani hivi anahisi kama utapata sana. Kwa hiyo anakubali atumie nguvu ya ziada ya akili kuleta majungu, unafiki ili akuharibie.
Okay.
Yeah, kwa hiyo inatokeaga hizo sana.
Na ilipotokea uliharibiwa, ulimfuata mtu ukamface, bwana umeniharibia hapa.
Mimi nikutana na watu kama hao huwaga naachana nao katika maisha.
Bailam kajipangaje sasa hivi kumrudisha yule Nasri ambao watu walikuwa wanamfahamu way back?
Ni kufanya tu kazi nzuri. Sasa hivi nimejipanga kufanya kazi tu nzuri, back to back, kujichanganya na watu wanaofanya kazi zaidi vizuri, na kazi zinakuja nzuri.
Wewe ni mdau wa mziki.
Napenda sana muziki.
Ni mziki wa msanii gani tukimwacha Harmonize kaka wa nyumbani? Ni nani mwingine?
Mimi namkubali sana Diamond.
Diamond.
Yeah.
Kwa unakubali chui na paka.
Yeah, wote nakubali.
Na kinachomfanya Bailam wakubali wote ni nini?
Ukimwangalia Diamond pamoja na Harmonize ni watu fulani hivi ambao wana focus. Yaani wanajituma, hawakubali kushindwa.
Okay.
Yeah, kwa hiyo na mimi niko hivyo, sikubali kushindwa.
Okay.
Yeah.
Sawa bwana. Tulikuwa na Bailam na tumepiga naye story kuhusiana na maisha yake. Umemsikia bwana, nje ya uchekeshaji na kitu ambacho anakifanya. Bailam ni mwalimu, tena ni mwalimu ambaye ana cheti chake na yuko shule, ana kituo chake, anafundisha. Mzee wa mitumba bwana. Ni mzee wa kulizwa sana kwenye klipu zake hizo za kuchekesha chekesha, ukimkuta kule sana sana analia machozi mengi kama ameachwa. Mimi naitwa Lena, hii ni Mbengo TV. Usisahau tu kama unatamani kutangaza biashara yako na sisi, unaweza ukacheki kupitia 0712 334444. Lakini pia unatamani kushare misukosuko, mikasa, story yako ya maisha na sisi, unaweza pia kutucheki kupitia namba hiyo hiyo 0712 334444. Thanks for your time.